B, unanipenda kweli au unataka kunitumia tu ili kumweka ex wako mbali na wewe? Yaani ili tu akae mbali na wewe kwa sababu alikuumiza. Niamini Mage, nakupenda kwa kumaanisha na niko tayari kukuthibitishia juu ya hilo endapo kama ukinikubali mimi kufanya hivyo. Basi Bi, nakuomba upumzike, bado hauko sawa. Ukiwa vizuri tutaongea kiundani zaidi. Habari yako? Ni nzuri dokta, vipi hali yako? Najisikia nafuu. Oh, tutakuruhusu uende nyumbani. Endapo kama hali itabadilika, basi unaruhusiwa kurudi hospitalini hapa, lakini kwa sasa unaruhusiwa kwenda nyumbani. Utalipia gharama zote zinazohitajika theni na kupatia dawa za kutumia. Bila shaka dokta, nitafanya hivyo. Basi baada ya kulipia gharama zote zinazohitajika, nilipatiwa dawa. Baada ya hapo tulitoka hospitalini. Getini tulikutana na mama Mage akiwa pamoja na Aisha binti yangu wa kazi, walikuwa wameniletea chakula. Vipi hali yako? Niko sawa mama, namshukuru Mungu. Ni jambo jema kwa kuwa umeruhusiwa. Ndiyo mama, kwa sasa najisikia nafuu kabisa. Itabidi tuondoke tu kurudi nyumbani. Chakula tutaenda kula huko, aliongea Mage. Ndiyo mama, inabidi tu tuondoke. Pole sana bosi. Asante sana Aisha, lakini niko sawa, msiwe na hofu. Hapo hapo bwana wewe usiyekuwa na haya, imekujaa roho mbaya, usiyejua vitu vibaya, umejaa hila, mjalaana wewe mwenye hila ya kwapa, kunuka bila kidonda. Haya, huyo Lisa kakufanyia nini hadi umfukuze kazi? Yaani kisa Lisa kukuletea chakula, pengine kukufata, ndo umeamua umfukuze? Na hayo yote ni kisa huyu malaya hapa, ndo sababu iliyokufanya wewe umuonee Lisa. Sikiza wewe mbwa unayejiona umefika mwenyewe, achana na huyo mwanaume, atakuharibia maisha tu. Huyu ni mme wa mtu, akisha kutumia atakuacha, wala usijione mjanja kwa kusababisha huyo jinamizi hapo kumfukuzisha mwanamke mwenzako kazi. Leo hii anatoa chozi kwa sababu yako, lakini kesho na kuahidi utalia na kusaga meno. Mpumbavu wewe! Kwanza wewe ni malaya tu, wala huna lolote, upendwi wala nini. Walikuwa marafiki zake Lisa wakorofi sana, walichamba sana, yani walitujazia watu sio kidogo. Mungu wangu, aibu gani? Binti wa watu ndo kwanza leo nimemwambia nampenda, alafu anatukanwa na mambo mazito mazito kama haya, tena mbele yangu na mbele ya mama yake. Da, na isitoshe nachambwa mbele ya mama mkwe, mbona aibu hii? Mage hakuwajibu chochote, aliingia kwenye gari na pia alikuwa ameshaanza kulia binti wa watu. Mwanangu, nini kinaendelea? Aliuliza mama yake Mage kwa mshangao. Kwani hawa ni kina nani na wanazungumza kuhusu nini? Aliuliza. Usijali mama, hawa wapotezee tu, pandeni kwenye gari tuondoke. Aisha, panda kwenye gari. Basi walipanda kwenye gari tukaondoka mahali pale, huku tukiwa tunasindikizwa na matusi ya nguoni. Ilibidi tuondoe gari kwa haraka haraka Ili kuikwepa ile aibu. Tulifika nyumbani, nikaingia chumbani kwangu kupumzika. Bosi, nini kimetokea? Naona una trendi sana mtandaoni. Kwani nini kilichotokea? Ilikuwa ni message kutoka kwa Karen, secretary wangu. Haraka niliwasha data, nikaingia mtandaoni. Bwana we, kila kona, kila chemba zilisambaza zile video za fujo walizotufanyia wale marafiki zake Lisa. Niliingia WhatsApp, nikakuta marafiki zangu wamenitumia hizo video huku wakiniuliza ni nini kinaendelea. Wafanyakazi wa ofisini kwangu nao maswali yalikuwa ni mengi. Wengine walinipa pole kwa sababu ya kuchafuliwa vibaya mtandaoni. Alafu akazusha kwamba mimi ni boss wa kampuni fulani, msomi nisiyejiheshimu, sijui kufunga nini, yaani maneno machafu tu yalokuwa yakiandikwa pale na maneno ya aibu. Pole sana mkuu, lakini mbona hatujakuzoea hivyo? Hizo tabia umeanza lini? Ilikuwa ni message kutoka kwa watu wangu wa karibu. Da, lakini mbona sijawahi kumdhalilisha mwanamke yoyote mimi? Kwa hiyo Lisa hivi ndivyo alivyoamua kunilipa baada ya wema wote niliyomtendea. Nashukuru kwa yote, lakini sitokuuliza kitu, hata ukimya nao ni jibu linatosha. Mlangoni palibishwa, alikuwa ni Mage. Samahani bi, chakula kiko tayari. Nimeshakuwekea mezani kwako uje ule. Kisha unywe dawa zako, alafu pumzike. Wakati unakula, ninakuomba uniruhusu nikasafishe chumbani kwako. Nikubadilishie mashuka. Nitakuja pia na nguo zako. Najua kwa sasa unaumwa, huwezi kufanya kazi zozote. Na kuna nguo zingine nilizifua, kwa nitazijumlisha zote, nitakuja nazo. Ni sawa Mage, lakini naomba kama dakika 15 angalau nikaoge kwanza. Basi sawa, lakini usichelewe. Niliingia bafuni haraka nikaoga. Baada ya hapo nilitoka kwenye sitting room. Nilimkuta Mage yuko hapo. Vipi? Unajisikiaje kwa sasa? Niko sawa Mage. Usiwe na shaka kipenzi, kwa sababu niko sawa kabisa. Oh, nakuomba ule basi. Na vipi, unaniruhusu kuingia chumbani kwako? Bila shaka darling, ingia tu. Unaweza kufanya chochote katika hii nyumba. Be free. Wow, asante sana Bi wa Lisa. Aliongea hivyo kisha akanikonyeza. Zeni aliondoka. Ghafla appetite ya chakula si ikapotea. Yaani kitendo cha Mage kuongea vile, nilijua anaumizwa na uwepo wa Lisa kwenye maisha yangu. Oh, nitamwelezaje ili anielewe jamani? Natamani kumwambia kila kitu kuhusu Lisa, lakini sijui kama ataweza kunielewa. Na hizi skendo chafu za mtandaoni ndo kabisa zimenimalizia mimi. Da, nilikuwa naelekea kuwa na maisha yenye amani na furaha, lakini kila kitu kimevurugika. Yaani naogopa hata kutoka nje nikatazamana na watu, hivyo atanionaje? Natamani kumwambia kila mmoja kwamba hizo tuhuma ni za uongo. Sijawahi kuwa na mwanamke mwingine. Sijawahi fanya upuzi kama huo. Da, nimekuwa mwanamume wa ovyo mimi. Lakini nitaambiaje ili wanielewe? Wewe ni mwanamume wa ovyo sana. Ninyi ndo mnaotumia Pesa zenu ili kuharibu watu wengine maisha, na nyie ndo sababu ya ongezeko kubwa la watoto wa mitaani, na pia nyie ndo sababu ya single mother kuzidi kuwa wengi. Mlaaniwe wanaume wote wa namna hii. Zilikuwa ni comment za wanawake wenye hasira kali waliovamia ukurasa wangu wa Insta baada ya kuona hizo tuhuma zilizozagaa mtandaoni kunihusu mimi. Nilifuta posti zangu zote katika akaunti yangu, yani kila kona nilizungumziwa mimi tu. Kiukweli sikuweza hata kula. Ha? Yaani unamwaza Lisa kiasi hicho hadi unashindwa kula chakula? Sio hivyo Mage, please usiniumize kwa sababu ya hizo tuhuma za uongo. Na kuomba unipe muda tuongee please, usinifanyie hivyo. Hivi wanaume mnaonaga la gani kuwatumia wanawake ovyo ovyo tu? Kumbe hata wewe bi na yaani ni chui aliyejivika ngozi ya kondoo, afu hata ufanani kuwa wa hivyo kiasi hicho. Mage please. Na wewe ajabu. Nilishindwa niseme nini kwa Mage. Mage please, we can talk mama, nakuomba. Je, unafikiri Bi ataweza kumshawishi Mage ili aweze kumwamini yeye? Yaani ataweza kweli? Hebu tukutane hapo sehemu inayofuata ili kujua je, ataweza? Na vipi mpango wa Lisa? Bi kazini na yeye ataweza kweli? Maana sio kufuatiliwa huko. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.